Usiwahi kutoka, maana kuna neema kubwa siku ya leo. Watu wataponywa, watu watafunguliwa, vifungo vitakatika. Haleluya! Usikimbilie kuondoka. Nimefurahi huyu kijana ameokoka jana, leo yupo. Hebu simama, punga mkono namna hii. Umeona leo alivyong'ara? Umeona alivyong'ara? Kwa Yesu, kwa Yesu ni kuzuri mno. Wengine wataendelea kuokoka. Karibu sana mwenyekiti makamu.
Haleluya! Sijasikia tena haleluya! Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mwambie jirani ye. Mwambie jirani ye. Inawezekana na kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii na neema ambayo ameendelea kuachilia juu yetu. Tuko mahali hapa leo, ni siku yetu ya tatu. Tunaendelea kumuona Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa nikuhakikishie kabisa ya kwamba Mungu yuko mahali hapa. Kadri vile ambavyo utafungua moyo wako ndivyo Mungu atapenya kwenye maisha yako na atabadilisha maisha yako. Haleluya. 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 Wangapi wako tayari kumsikia mtumishi wa Mungu ambaye anatarajiwa kufika jioni hii ya leo? Kama uko tayari mwambie Yesu niko tayari. Kama uko tayari mtukuze Yesu kwa makofi. Kama uko tayari mshangilie Yesu. Kama uko tayari piga kelele. Kama uko tayari mshangilie Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana natamani kuiona Tanzania ikimpokea yeye. Bwana natamani kuona Arusha ikimpokea yeye. Bwana natamani kuiona Monduli ikimjua yeye. Kama uko tayari na wewe kumwambia Bwana tuko tayari, hebu muinue Yesu kwa makofi tena ya utukufu. Haleluya. Basi nisije nikakamata upako wa watu, naomba niombe. Haleluya. Nitaenda kuomba. Amina. Asante Yesu uliyezifanya mbingu na nchi, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya majira haya. Asante kwa ajili ya jioni hii ambayo Mungu umeifanya. Pokea sifa Bwana, heshima na utukufu. Wewe ni Mungu mkuu peke yako, umeketi mahali pa asili sana. Asante kwa ajili ya jioni hii. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ataenda kusimama Bwana jioni ya leo kwa ajili ya watu wa Monduli. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naita uweza wako, ninaita wingu lako e Bwana likashuke mahali hapa kama lilivyoshuka kwa wana wa Israeli na wakaweka makao hapo ambapo wingu lilishuka. Tukauone mkono wako uwezao kuponya, tukaone mkono wako uwezao kuokoa watu wako. E Bwana, wamesogea mbele zako. Naita nguvu zako, naita neema yako, naita uwezo wako ukashuke na kutawala mahali hapa sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila aliyekuja mahali hapa, neno lako limesema ya kwamba ulilituma neno ili liweze kuwaponya na kuwatoa katika vifungo. Kupitia neno lako Yesu likawaokoe watu wako, na tutakapoingia kwenye maombi ya Bwana tukakamilishe. Bwana, asante kwa sababu uko mahali hapa kusema na kila moyo mmoja mmoja. Kaikamate miguu ya kila mmoja, ukatengeneze utayari wa kulisikiliza neno lako jioni ya leo. Nalibariki jina lako na kulinua, ni katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Haleluya. Mungu awabariki sana. Naomba niwaletee mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Siku ya tatu.
Tano ni kwa sababu ni siku ya tatu na ndio maana uko mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Kama uko tayari kuhudumiwa na Bwana siku ya leo, nyoshe mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Sospeter Japhet Ndabaha, ni mtendakazi pamoja na watendakazi wenzangu kutoka chuo cha ufundi Arusha. Hawa hapa ni wasomi, wanasoma engineering, uhandisi. Unapoona haya majengo ni mazuri, hawa ndo wanasomea kujenga. Unapoona hivyo vifaa, magari, pikipiki, hawa wanajifunza kuvitengeneza. Hawa ni wasomi, lakini wanapomaliza masomo yao wanaenda miji mpaka miji kwa ajili ya kupeleka habari kama hizi. Washangilie kama unawapenda. Amen. Siku ya tatu. Siku ya tatu. Siku ya ngapi? Siku ya ngapi?
Ya tatu.
Siku ya ngapi?
Ya tatu.
Leo utamuona Bwana. Leo utamuona Bwana. Amen. Leo Bwana amenituma kwa ajili ya kazi moja. Na kazi hii ni kuwarejesha wale wote ambao Ibilisi amewaiba. Kazi yangu ni kuwarejesha wale wote ambao Ibilisi ameiba. Maandiko ananiambia shetani haji ili kuiba, kuua na kuharibu. Siku ya leo kuna vitu vimeharibika kwenye maisha yako. Siku ya leo kuna vitu kwenye maisha haya, kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako. Siku ya leo Ibilisi anaiba biashara yako, anaiba ndoa yako, anaiba watoto wako, lakini Bwana amesema siku ya tatu ni siku ya kurejeshwa. Siku ya tatu kama Yesu alivyofufuka vitafufuliwa. Sema haleluya.
Yes.
Siku ya tatu. Siku ya tatu. Fungua kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19. Luka Mtakatifu sura ya 19. Karibu. Kuanzia mstari wa 29.
Biblia inasema, ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa.
Ishia hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi hapa ni habari za kipindi ambacho Yesu Kristo ambaye tunamtaja mahali hapa alikuwa duniani. Alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Akasema alikuwa anaenda kwenye mji wa Bethfage na Bethania. Akaenda akatuma wanafunzi wangapi? Wawili. Wanafunzi wawili. Na Biblia inasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Baada ya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, baadaye wakatumwa. Akawaambia enendeni mpaka mji ule, enendeni mpaka mji unaowakaribia. Pamoja vile vile sisi wana Kaspeta, sisi watumishi wa Mungu tulikuwa kwenye mji kule mbali kabisa na Monduli, lakini Bwana Yesu akatutuma akasema enendeni mpaka Monduli, mtawakuta watu ambao wanataka kusikia habari zangu. Yeyote mtakayemkuta amefungwa, mfungueni kwa jina la Yesu. Endelea.
Ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado, mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamuhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye.
Sema Bwana ana haja naye. Nataka nikusikie, sema Bwana ana haja na mimi. Sijasikia Bwana ana haja na mimi. Mungu hajasikia, sema Bwana una haja na mimi leo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari Bwana Yesu aliwatuma wanafunzi wawili.
Siku ya leo utakutana na Mungu, utaanza kuona watu wanaanza kuuliza. Ukianza kukutana na Mungu, utaanza kuona mtu anaanza kukusema ni kwa sababu umekutana na neema ya wokovu kwenye maisha yako. Yule punda alipokutana wale wanafunzi, walipomfungua, walipowauliza, akasema Bwana ana haja naye. Na ujumbe ambao Bwana amenituma ni kukuambia mama yangu, ni kukuambia kaka yangu, ni kukuambia dada yangu, Bwana ana haja na wewe. Ni kukuambia mdogo wangu, Bwana ana haja na wewe. Ni kukuambia bibi na babu wa Monduli, Bwana ana haja na wewe. Ni kuiambia Tanzania, Bwana ana haja na wewe. Ni kuiambia Arusha, sikia, Bwana ana haja na wewe. Ni kukuambia Monduli, Bwana ana haja na wewe. Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Ana haja na wewe kwenye biashara. Ana haja na wewe kwenye utumishi wake. Ana haja na wewe kwenye huduma kubwa. Ana haja na wewe kwenye maisha mazuri. Ana haja na wewe kwenye amani kwenye familia yako. Ana haja na wewe kwenye kile unachokitaka. Bwana ana haja na wewe mama yangu. Wewe ulikuwa umekata tamaa, wewe ulikuwa umechoka, lakini Mungu akaniambia, mwanangu, unataka cha kuambia wana Monduli? Sikieni kuambia jambo moja, kumwambia yule mama nina haja naye. Huenda alikuwa anaona kama sipo kwenye maisha yake, lakini mwambie sitamsahau yeye, maana nimemchora kwenye viganja vya mikono yangu, kwa sababu nina haja naye aje kuishi maisha mazuri duniani. Haleluya, haleluya. Wakati Bwana ana haja na mtu, ni mambo gani anayafanya? Huenda unajiuliza, wakati Bwana ana haja na mtu alifanya mambo gani? Alifanya mambo gani? Hili ni swali watu wengi tunashindwa kulijibu. Wakati Bwana ana haja ni mimi, ananionyesha vitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, anasema Mungu akafanya nini? Anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Bwana alipokuwa na haja na wewe, alikufanya kwa sura na mfano wake. Bwana alipokuwa na haja na wewe, akasema huyu sitamfananisha na kondoo, huyu sitamfananisha na mwanapunda, sitamfananisha na mbuzi, sitamfananisha na mtu anaita mbwa, sitamfananisha na kiumbe kingine chochote. Huyu ni mimi mwenyewe ninaonekana katika mwili. Ndio maana Mungu akasema na tumfanye huyu mtu, na tumfanye huyu dada, na tumfanye huyu kaka, na tumfanye huyu mama kwa sura na mfano wetu. Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake yeye mwenyewe.
Amen.
Haufanani na kiumbe kingine chochote. Na maandiko yanasema viumbe vyote, sema viumbe vyote. Sijasikia, sema viumbe vyote.
Viumbe vyote.
Maandiko yanasema viumbe vyote vimesubiri kwa hamu. Sikiliza, nyumbani unafuga paka, si ndio? Nyumbani kuna panya, si ndio? Nyumbani kuna kondoo, nyumbani kuna nini? Kuna ng'ombe. Unafuga mifugo mbalimbali. Hiyo mifugo yenyewe inasubiri kwa hamu leo umpokee Yesu. Inasubiri kwa hamu leo ufanyike kuwa mwana wa Mungu. Viumbe vyote, viumbe vyote. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu analifanya pale ambapo anakuwa na haja na mtu duniani. Asingekuwa na haja na wewe, asingekuumba kwa sura na mfano wake. Asingekuwa na haja na wewe, asingekuruhusu leo usikie habari ya ujumbe huu. Na ndio maana uko mahali hapa. Jambo la pili ambalo Mungu anapokuwa na haja na mtu analifanya ni kumpa kazi. Sema kazi. Kazi ni kusudi ya kuishi duniani. Mungu alipokuwa na haja na Adam, sio tu alimuumba kwa sura na mfano wake, bali alimpa kazi. Na kazi hiyo, sikia, kazi hiyo hakikufanyika chochote. Kipindi kile cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka sura ya pili, akasema tazama, ulikuwa kuna mchi ambao umekuwa, kwa sababu Bwana alikuwa hajainyeshea ardhi mvua. Jambo la kwanza. Na jambo la pili akasema hakuna mtu wa kuilima ardhi. Ni kwa sababu maisha bila kusudi hauwezi ukawa na utoshelevu. Wewe unaishi kikawaida, unachukulia poa, kumbe kuna kazi umepewa wewe. Wewe unaishi kikawaida, unachukulia poa, kumbe kuna bustani Yake. Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana ana haja na wewe. Sema jambo la tatu.
Jambo la tatu.
Wakati ambao Bwana ana haja na mtu. Sema ai! Wakati ambao Bwana ana haja na mtu, alipotazama alikuwa ameketi mbinguni, akasema huyu mwanadamu nimemuumba kwa sura na mfano wake. Huyu mwanadamu nimemuumba kwa sura na mfano wangu. Akasema sijaona kingine cha kufanana naye, lakini huyu mwanadamu amenikosea. Lakini huyu mwanadamu naona anaonewa na wachawi. Huyu mwanadamu naona anaonewa na vitu vidogo, hata mbu wanaweza kumwambukiza malaria, hatukuumbwa hivyo. Huyu mwanadamu naona anatishwa tishwa na mazingira. Akasema nitamrejesha huyu, sitamwacha kama alivyo. Akasema Mungu anapokuwa na haja na wewe, alikuja yeye kama yeye. Kwa hakika mwili wa Yesu Kristo alikuja kama Yesu. Akasema huyu sitamwacha kwa sababu nina haja naye, sitauacha ulimwengu kwa sababu nina haja nao, sitaiacha dunia kwa sababu nina haja naye, sitamwacha Juma, sitamwacha Ana, sitamwacha Priska, hata kuacha wewe kwa sababu ana haja na wewe. Ndipo akamtuma mwanae wa pekee Yesu. Yesu alipokuja duniani akasema, ukisoma sura ya Yohana mstari wa 16, mstari wa 15, sura ya 15 mstari wa 16, alisema kwa maana alikuja kutafuta kilichopotea. Kama hujampokea Yesu umepotea. Kama hujaingia kwenye wokovu umepotea. Kama hujampokea Yesu, maana Yesu alikuja kukutafuta, hakuja kutafuta mali zako. Mali anazo, maana mbingu na dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Alikuja kutafuta nafsi yako kwa sababu ana haja na wewe. Haleluya, haleluya. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Sasa nisikilize, nisikilize. Yule punda alipokutana na neema ya kufunguliwa, yule punda alipokutana na neema ya kufunguliwa, alipokutana na neema ya wokovu, wakamfungua wakampeleka kwa Yesu. Siku ya leo utafunguliwa, kuna vitu vitakuachia, utarejea kwa Yesu.
Yes.
Baada ya kurejea kwa Yesu, maandiko ananiambia yule punda kavikwa mavazi. Sema kavikwa mavazi.
Akavikwa mavazi.
Yale mavazi ni utambulisho mpya, ni utambulisho mpya. Unapompokea Yesu ambaye kwa sababu Mungu ana haja na wewe alimtuma, atakupa utambulisho mwingine. Huenda utambulisho wako ulikuwa kwamba huyu atakuwa tu maskini, amekuwa ni wa kuombaomba, lakini hana chochote. Lakini leo Mungu anakupa utambulisho mpya.
Yes.
Yule punda Bwana akapata utambulisho mpya. Aliyekuwa amefungwa akapata mavazi, mavazi ya thamani ambayo Bwana Yesu anampanda yule farasi. Bwana Yesu akiingia kwenye maisha yako, jambo la kwanza analolifanya, anapandisha thamani yako mama yangu, anapandisha thamani yako baba yangu, anapandisha, anakutoa chini, anakupeleka juu, anakutoa mavumbini, anakuketisha na wakuu. Ni kwa sababu umepanda thamani. Ukimpokea Yesu unapanda thamani. Kuna siri moja maandiko anasema hii siri imesubiriwa kufunuliwa, naye ni Kristo kuumbika kwenye maisha yetu. Kristo akiumbika kwenye maisha yako unapanda thamani. Yule punda kupanda thamani kwa sababu alikuwa anafugwa tu na watu, ni kwa sababu alivikwa mavazi mengine akaanza kupanda thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Yes. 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 Wakati Bwana ana haja na wewe. Wakati Bwana ana haja na wewe. Tumeona jambo la kwanza, Kristo akija kwenye maisha yako anakupa utambulisho mpya. Na jambo la pili, anakuongezea thamani. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu, yule punda baada ya kukutana na Yesu thamani yake iliongezeka. Nisikilize, pale walipotandaza mazulia yale mekundu, mnajua wale ambao maraisi wanapita anapoenda mahali. Kwa hiyo yeye punda akaanza kutembea kwa sababu Yesu alikuwa amempanda. Lakini alipokuwa akitembea watu wakaanza kushangilia, watu wakaanza kusema, huyu punda tulimfunga, leo anatumika kwenye kazi. Siku ya leo watu wataanza kusema huyu tumemdharau, Maisha haya, mbona hana wasiwasi? Mbona ana furaha? Ni kwa sababu umembeba Yesu ambaye amekufanya ushangiliwe kwenye familia yako, kwenye kazi yako na kwenye biashara yako. Unaanza kupanda thamani, unaanza kupanda thamani. Shakamanagai. Bwana Yesu alipokaribia Bethania na Bethfage, alikuwa amempanda thamani, amempanda farasi. Alipokaribia mle mji, kilitokea kitu cha ajabu sana. Maandiko yanasema, ukisoma kwenye kitabu cha Luka hiyo hiyo sura ya 19 na mstari ule wa 41, anasema alipofika karibu, alikuwa anaenda kwa farasi pamoja na wanafunzi wake, halafu wanamshangilia. Lakini yeye alipoukaribia ule mji, alipoukaribia ule mji, alipoukaribia ule mji, alipouona mji, akaulilia, akaulilia mji. Anapokaribia maisha yako, Bwana Yesu anatoa machozi. Anapoikaribia Monduli, Bwana Yesu anatoa machozi. Kwa sababu kuna vitu vimefichwa machoni pako, kuna vitu unaonewa, umeshindwa kutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu anapokaribia mji, anapoikaribia Tanzania, anatoa machozi kwa sababu anamuona yule mama hawalei watoto wake vizuri, kwa sababu anamuona yule baba anaitupa tu familia, kwa sababu anamuona yule binti anatoa machozi. Bwana Yesu alitoa machozi, Ana Yesu alitoa machozi, Bwana Yesu alitoa machozi akisema, laiti ungalijua hata wewe, laiti ungalijua hata wewe. Katika siku hii alitoa machozi kwa sababu walikuwa hawajui ya wapasao kufanya ili wawe na amani, kwa sababu walikuwa hawajui siri ya furaha yao, kwa sababu walikuwa hawajui wafanye mambo gani. Anasema laiti ungalijua ya kufanya mambo yapasayo amani, laiti ungejua, lakini yamefichwa machoni pako. Maandiko anasema mletani haji mambo mwovu wa dunia hii amewapofusha macho yao. Usikubali kupofushwa macho yako. Amewapofusha macho yao ili wasione nuru ya injili yake Kristo. Alipokaribia mji akasema haya wamefichwa, sina cha kufanya. Akaanza kulia, akaanza kumlilia mama mmoja, akaanza kumlilia kaka mmoja, akaanza kumlilia dada mmoja, akaanza kuililia familia. Akasema haya mambo yamefichwa kwenu, sasa sina kitu cha kufanya kwa sababu hamjui ya wapasayo kufanya. Akaendelea kusema kwa kuwa siku zitakuja, kwa kuwa ya mambo yamefichwa, siku zinakuja. Monduli, sikia, siku zinakuja, siku zinakuja, kwa sababu utambui haya majira. Ni neema ya Mungu imeshuka kwenye familia yako, kwa sababu umeshindwa kutambua ya majira. Ni Mungu ameamua kushuka kwenye mji huu kwa sababu umeshindwa kutambua, lakini siku zitakuja. Maandiko yananiambia adui watakapokuangusha, adui atakapokujengea boma, adui atakapokusulu, na watakuangusha wewe pamoja na watoto wako, watakuangusha wewe pamoja na biashara yako, watakuangusha wewe pamoja na uchumi wako, watakuangusha kwa sababu wanasema, kwa sababu kutambua majira ya kujiliwa kwako. Siku ya leo nuru imekuja, fumbua macho yako uweze kuona ya majira ya kujiliwa kwako. Monduli, sikia, Bwana Yesu anasema kila mtu atakaye nikiri kwa kinywa chake na kunipokea moyoni, nitaingia moyoni mwake. Maandiko anasema ninabisha hodi, nataka nione kama utanifungulia mlango. Utafungua mlango wa biashara, utafungua mlango wa familia, utafungua mlango wako ili niingie, na nikiingia sitakatu, nitakula pamoja na wewe, nitakunywa pamoja na wewe. Lakini haya mambo Ibilisi amekupofusha. Fumbua macho yako, fumbua macho yako. Ni neema ya Bwana. Haya ni majira Bwana ametutuma ili kukufungua. Usikubali Yesu akulilie, kubali Yesu akufurahie. Sema niko tayari.
Niko tayari.
Yesu anakutafuta. Amepandwa mahali hapa, ananiambia haya makanisa hatatosha, yataanza kufurika. Maana maandiko anasema kwenye Isaya sura ya 2, na mlima wa nyumba ya Bwana. Hili ni neno aliloliona Isaya, na mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu ya milima yote. Makanisa mahali hapa, ipo neema inakuja kwa ajili ya kuinuliwa juu ya mitaa yote iliyopo Monduli. Sema haleluya, watoto wa Bwana. Bwana ana haja na wewe. Kuna mambo mengi umesikia. Umesikia sana habari ya Injili. Umekuwa jirani na makanisa, lakini umeshindwa kujua Bwana ana haja na wewe. Unadhani watu wanaokufa Bwana ana haja nao, lakini kwa nini bado uko hai? Kwa nini akaunti yako ya oksijeni inasoma bado? Unajua itaisha lini? Bwana ana haja na wewe, lakini umeshindwa kutambua ya majira kujiliwa kwako. Sisi ni vijana tuona wadogo, lakini Bwana aliponiambia, nishawahi kumuuliza Mungu, nikamwambia mimi mbona Mungu niachi nikakuacha? Kwa nini Mungu achani na mimi? Akasema kwa sababu nina haja na wewe. Kuna watu mnachukulia kwamba wokovu ni swala la kidini, mnaopunguza thamani ya wokovu. Bwana ana haja na wewe. Siku ya leo kuna tumaini. Siku ya leo kuna kufunguliwa. Siku ya leo kuna nuru mpya. Siku ya leo kuna kuponywa. Siku ya leo kuna kutembea kwenye viwango vingine. Siku ya leo utakutana na Mungu. Siku ya leo wokovu utaingia kwenye familia yako. Siku ya leo nuru imekuja Monduli. Siku ya leo giza litasimama tena ndani yako. Siku ya leo amani imekuja hapa. Siku ya leo furaha itarejea. Siku ya leo upendo kwenye familia yako utarejea. Siku ya leo Bwana atakushika mkono, kwa sababu utakubali kwamba Baba, nimesikia una haja na mimi, nami nina haja na wewe, nami nina haja na wewe, kwa sababu umesikia Baba, nami nina haja na wewe. Naomba mkutano tusimame, naomba tusimame. Tutaingia kumwabudu Mungu, tutaingia kumwabudu Bwana, tutaingia kumwabudu Mungu kwa muda mrefu kidogo, tutaingia kumwabudu Bwana. Mungu aliponipa ujumbe huu, wakawa akaniambia peleka ibada, peleka ibada, peleka ibada. Ninaomba tusimame, kisha tusogee mbele, kisha tusogee mbele. Na praise, naomba muwe tayari sasa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Naomba mkutano mzima, wale wote ambao mpo huko barabarani, sogeni hapa.
Yesu, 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 Yesu,
Mwabudu Bwana.
Yesu, Yesu, nakupenda Baba, Baba, Baba,
Mwako. Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako na sheria zangu zipendezwe na macho yako. Siku ya leo kama utakuwa tayari kumpa Bwana moyo wako, Mungu anauliza, nina haja na wewe, je, uko tayari? Mungu anauliza, nina haja na wewe, je, uko tayari kuniruhusu? Namna mpya. Kuna mtu hajanyosha mkono. Kwa hiyo siku ya leo Bwana ana haja na wewe. Usikubali siku ya leo ipite, kwa sababu hii ni fursa amekupa. Hujui kesho kutakutana na nini, hujui kesho utakutana na mambo gani. Kama uko tayari na umekubali na umesikia kutoka moyoni na hujawahi kusema Yesu umbika kwenye maisha yangu, Yesu umbika, nataka nianze safari mpya pamoja na wewe. Sogea mahali hapa, wewe ambaye umenyosha mkono, sogea mahali hapa. Kama umenyosha mkono unahitaji Yesu Kristo aumbike kwenye maisha yako, sogea mahali hapa. Ni neema hii imefunuliwa kwako, ni neema hii. Huu ni wito wa upendo. Kitabu cha mauti likaandikwe tena katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uzima. Ninapokea Roho Mtakatifu atakayenifundisha kwa habari ya mambo yote katika jina la Yesu. Takuombea. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba neema ya kudumu kwenye wokovu. Naomba neema ya kutembea na wewe. Henoko alipokuwa na miaka 65 ndipo alipoanza kukufahamu akatembea na wewe. Haijalishi umri alionao mtu, akishafanya maamuzi unaweza kutembea naye umbali mrefu. Hao watu wamefanya maamuzi haya ya kumwaibisha shetani. Ninaomba ukatembee nao, ninaomba ukatembee nao Bwana, ninaomba ukatembee nao, na chochote ambacho kilikuwa kinamzuia, chochote ambacho kilikuwa kinamzuia Baba, ninaomba neema yako, ninaomba nguvu zako, kikamwachie kwa jina la Yesu, kikamwachie kwa jina la Yesu, kikamwachie kwa jina la Yesu. Watumishi wa Mungu, naweza kusaidiana kuombea hawa watu, tukamwachie kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ambayo inasimama kinyume na ikata kwa jina la Yesu. Ninavunja kazi za adui katika jina la Yesu.
Oshe kwa damu yako, uondoe kila mateso kwenye mwili wake,
Ninaruhusu nguvu ya Mungu ikapite juu yako dada, ikapite juu yako, ikapite ndani yako, ikapite
Isha
roho za adui, pepo
ndani yako katika jina la Yesu. Pokea
kwa
uliyekuwa unamtumikisha na kung'oa mbele ya madhabahu ya Bwana,
utambulisho mpya, pokea utambulisho mpya. Rabashaka bagata
katikati yao kwa jina la Yesu.
na kung'oa
tarabaya
Damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu
adui, na ng'oa roho zote za giza. Haya shetani,
shibakayama
damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite katika jina la Yesu Kristo.
toka, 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 toka magonjwa, toka kiu ya dhambi, toka roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu.
Na kila kazi kwa jina la Yesu tunaikataa damu ya Yesu na iachilie neema ya Kristo ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu.
Ondoka mwilini mwake, ondoka mwilini mwake, vifungo vyote vya giza, pepo mauti, roho ya kuzimu, roho ya mashetani, roho ya mashetani, roho ya giza iliyokuwa inamtumikisha leo naing'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ile neema naituma ndani yake kwa jina la Yesu, na kila vifungo ambavyo adui shetani kaweka ndani kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 naiachilia ndani yake, naiachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia nguvu yake Mungu ikapite ndani yake, ikapite ndani yake, ikapite ndani yake kwa jina la Yesu.
Sikia adui huyu yuko huru sasa, amefunguliwa kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
Inamashata ikorabashata inananekosata ikatara ishatanana ikasata ikorabashata ikara ishataraba inananakiliabashata ikorabashakata irabashakata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
amefunguliwa, anahitajika katika ufalme wa Mungu. Shetani mwachie katika jina la Yesu. Roho ya giza mwachie, awe huru, uwe huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana kuweke huru mipango yote na mikakati ya adui juu ya maisha yako. Bwana kufungue kama tulivyosikia neno la Mungu. Bwana ana haja nawe, Bwana ana haja nawe,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
katika
akutumie,
kwa damu ya
jina la Yesu,
apandishe hadhi ya maisha yako.
Yesu, kwa damu ya Yesu.